Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia tamthilia ya Bembea ya Maisha. Na katika Bembea ya Maisha tunaangalia sifa na umuhimu wa Sara. Kabla ya kuanza kuzungumzia sifa, tueleze kidogo kuhusu Sara. Sara ni mkewe Yona na ni mamake Neema, Hasna na Salome. Kwa hivyo tuanze na sifa za Sara. Sara ni mwenye heshima. Ni mwenye heshima kwa sababu mumewe Yona anapomuuliza ni kwa nini hajapika, anamfahamisha kwa heshima kuwa anaugua. Hivyo basi akawa hayuko katika nafasi ya kupika. Pili ni mlezi, au unaweza kusema pia ni mlezi mwema. Anawalea mabinti zake hadi wakafikia umri walionao hivi sasa, na baadhi yao tayari wameolewa kama vile Neema. Ni mwenye shukrani, anamshukuru Neema kwa kuwalipia dada zake karo ya elimu ya chuo kikuu. Pia anamshukuru Daina kwa kuja nyumbani kumpikia. Ni mwenye huzuni, anahuzunishwa na maradhi ya moyo yaliyomkumba kutokana na kero za mumewe Yona za kumtusi, kumzomea na hata kumpiga. Sara ni mtambuzi. Anatambua kwamba fedha alizopewa Yona na Neema za kununua dawa amezitumia kujinunulia pombe yeye pamoja na walevi wenzake. Ni msema kweli. Anasema ukweli kuwa mabinti zao wote ni watoto wao akiwa na Yona, wala si wake kama anavyodai Yona mara kwa mara. Yaani si wake peke yake kama anavyodai Yona mara kwa mara. Pia ni msema ukweli kwa sababu anamwambia Daina ukweli kwamba kama si yeye hajui angesaidiwa na mwingine nani katika shughuli za upishi. Ni mwenye mlaka mwema. Ni kutokana na kuwa na uhusiano mwema na majirani wa zake ambapo anamwagiza Daina aje kumsaidia kazi za nyumbani na anakuja mara moja. Anamsaidia kupika ndipo Yona apate chakula cha kutia tumboni. Kwa hivyo ina maana kuwa na mlaka mwema na jirani yake Daina. Sara ni mvumilivu au unaweza kusema pia ni mwenye stahamala. Anavumilia kuitwa tasa na wanajamii kutokana na kutopata mtoto wake hapo awali. Pia unaweza kusema ni mvumilivu kwa sababu anakuja kuwapata mabinti zake muda mrefu baada ya kusimangwa na wanajamii hawa. Sara ni mtamaduni. Anaamini kuwa utamaduni haumruhusu mwanaume kujishughulisha na kazi za nyumbani. Ni mcheshi. Ni mcheshi kwa sababu anasababisha ucheshi pale anaposema wanaume Hawajui nyumbani kwao ila sebuleni, msalani na chumba cha malazi. Ukiwauliza kilicho jikoni hawawezi wakakueleza. Ni mwenye huzuni. Anahuzunika kwa kuwa walidanganywa na viongozi kwamba maendeleo yataletwa vijijini tangu wakiwa wadogo mpaka hivi leo ambapo yeye ni mzee na bado maendeleo hayo hayajashuhudiwa. Au unaweza kusema bado maendeleo hayo hajayashuhudia. Ni mshauri. Anamshauri Neema watunze wanao aliojaliwa na Mungu akiwa angali na umri mdogo ambao hauwezi ukalinganishwa na wa mamake alipoanza kuwapata watoto. Sara ni mwenye tamaa. Ana tamaa ya kuona Asna akiolewa ndipo aletewe mahari na mwanamume atakayemwoa. Ndio maana tunaona anasema anataka aolewe, yani anataka Asna aolewe ndipo aletewe leso na mwanamume atakayemwoa. Ni mwenye kujisifu. Anajisifu kwa Asna kuwa ingawa hana kiwango cha juu cha elimu, ana busara nyingi. Kumbuka hii ni baada ya Asna kumsifu kwa kumwita mtaalamu wa magari kwa kutumia jazanda ya gari kuzieleza kauli zake. Ni mwenye mapenzi, anampenda mumewe Yona pamoja na mabinti zake. Kwa hivyo tunaona kuwa anampenda mumewe Yona licha ya kuwa alimdhulumu. Ni mtambuzi, anatambua kuwa katika jamii yake wanaorithi mali huwa ni watoto wa jinsia ya kiume wala si wale wa kike. Kumbuka hii ni kutokana na Yona kumwambia Neema ndiye mrithi wake, ikifahamika bayana kuwa utamaduni wa Kiafrika huruhusu hili kutokea. Tuangalie umuhimu wa Sara. Kumbuka wakati unataja umuhimu lazima ueleze mhusika huyu anaonyesha nini, yaani ni kielelezo cha kitu gani, kisha udondoe mfano kutoka katika tamthilia. Sara anatumiwa kama kielelezo cha kuonyesha jinsi jinsia ya kike inavyodhulumiwa katika jamii kupitia kuteswa, kutusiwa na kupigwa na wanaume. Kwa mfano, yeye Sara anateswa, kutusiwa na kupigwa na mumewe Yona. Anatumiwa kujenga ploti ya tamthilia hii. Kwa hivyo kumbuka, ploti ni ule mtiririko wa vitushi. Kwa hivyo kwa mfano, anasimulia visa mbalimbali kama kile kisa cha jinsi Yona alivyojiingiza katika ulevi. Anatumiwa kuwajenga wahusika wengine. Kwa mfano, kupitia kwake tunafahamu kuwa Neema ni mwenye utu, kwani hili linadhihirika wakati Neema anamlipia gharama ya hospitali. Anatumiwa kujenga mbinu mbalimbali. Hasa anatumiwa kujenga mbinu rejeshi au kisegere nyuma. Kwa mfano, anaturejesha nyuma kutufahamisha kuhusu ajali mbaya sana Iliyowahi kumkumba Neema na jinsi Buju alivyomwokoa na kumlipia gharama ya matibabu ya hospitalini. Pia anatumiwa na mwandishi kama kielelezo cha wanawake wanaoshikilia utamaduni wa zamani na ambao hawako tayari kuuacha licha ya madhara unaoleta. Kwa mfano, anashikilia utamaduni wa mama mkwe kutolala kwa watoto wake, kiasi kwamba anapoambiwa na Neema na Asna kuwa mila za kutolala kwa mkwe zimepitwa na wakati, anakatalia maoni yao, mbali na kusisitiza kwamba zingalipo na hawezi akalala kwa Buju kamwe. Kumbuka Buju amemwoa mwanawe Neema. Ni kiwakilishi cha wanawake wanaodhihirisha uvumilivu wa hali ya juu katika familia zao. Kwa mfano, licha ya kudhulumiwa na mumewe na kupigwa, hawatengani hao hata aitishi talaka. Ni kielelezo cha watu wanaoendeleza ujirani mwema kama njia ya kuyaimarisha maisha yao ya sasa na ya baadaye. Kwa mfano, anaishi na Daina kwa ujirani mwema kiasi kwamba anapoagiza Daina aje kumpikia chakula anakuja mara moja. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie maoni pale chini na uniambie video ambayo unataka nishughulikie kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.